Wanakwambia kwamba mambo ni mengi tu, lakini end of the day muda kama unakuwa ni mchache hivi kuweza kuzipata zile zote habari ambazo design kama zinazidi kutrend katika mitandao mingi sana ya kijamii. Tunakumbuka kwamba kipindi fulani fulani hivi cha nyuma kuna baadhi ya mambo kama alizidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuweza kumhusisha Harmonize pamoja na Kajala na ex wake ambaye pia ameweza kupata naye mtoto mmoja, nikiwa namaanisha Sara. Na kila mmoja kama anaweza kujiuliza hivi ilikuwa kwaje paka Harmonize akaamua kuachana na Sara, kila mmoja kama akawa haezi kuelewa. Lakini all in all tulipiga story na Harmonize, lakini Harmonize kama alisema tu kwamba Sara alisafiri kurudi kule kwa Italy na ile long distance love ndo kitu ambacho kiweza kutokea pale katikati, kujikuta yeye kama ameweza kudate na mwanamke mwingine na kuweza kumpa ujauzito. Lakini Sara kama alivyorudi hivi baada ya kumwambia hiyo situation, kama Sara kuweza kuielewa, na ndivyo ilivyoweza kupelekea tafran mpaka wawili hawa kuweza kuachana. Lakini kwa upande wa pili tena, kama tulitamani sana kuweza kusikia kauli ya kwake Sara ambaye ni ex wake na Harmonize, kama juhudi ziligonga mwamba hivi simply because hakuwa hapa ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini pia all in all tulijaribu kuweza kumvutia waya kama tukawa tumpati kabisa online, lakini tukasema sio kwamba wanasema subira yavuta heri, eh? Kwa hiyo tukajaribu kuweza kusubiria mpaka iweze kufika tarehe, siku na mwezi, na tukaweza pia kumpata katika mitandao ya kwetu, akaweza pia kunyorosha maelezo. In short, labda ningejaribu kuweza kutranslate kile ambacho alichoweza kukiongea kabla sijaweza kukuplayia kile ambacho alichoweza kuongea na sisi direct kabisa. Ni kwamba ex wa Harmonize, yule mzungu ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la Sara, kama aliweza kuweka wazi na kusema tu ya kwamba Harmonize aliweza kubadilika kipindi cha nyuma sana, lakini vile vile kama yeye alihisi tu ya kwamba hapa kama no love hivi, kwa hiyo inabidi vitu vingine kama viweze kuendelea, kwa sababu ilifika paka kipindi Harmonize kama akawa akitoka huko nje arudi nyumbani kulala, nikiwa namaanisha tu ya kwamba alikuwa analala huko huko nje. Lakini kama haijakaa vizuri pia zaidi, tunaweza kuona kwamba kipindi kile kulikuwa kuna tatizo la COVID ambalo lilikuwa limesumbua sana, nikiwa namaanisha 2020 ilikuwa ni mwezi wa tatu. Kama Sara hivi aliona kwamba aende nyumbani kwao kwenye familia yake akapumzika kidogo kule Italy, lakini alipofika kule Italy kuna zile momenti fulani za kimapenzi, kama ukisafiri hivi alafu kamwacha mwenzi wako nchi nyingine, lazima atakupigia simu ukiwa safarini, ukiwa umefika na issue nyingine pia kama hizo. Lakini ni kitu ambacho hakuweza kukipata kwa Harmonize, hakuweza kumpigia simu wala kumuuliza issue yoyote ambayo inaendelea kuhusiana na safari yake ile ambayo aliweza kuifanya. Lakini all in all, kwa kipindi chote ambacho alichokuwa kule Italy, Harmonize hakuweza kupiga simu kuweza kuongea naye wala kutaka hata kumsalimia mkwe wake, nikiwa namaanisha mama yake na Sara. Lakini all in all, Sara akasema tu kwamba yeye alijipa moyo na kujua tu kwamba labda inawezekana ni ubize au issue nyingine pia kama hizo. Lakini pia end of the day, design kama alivyorudi hapa TZ akamkuta kama Harmonize hayuko naye tena bize kama ile kipindi cha zamani, no love no nothing. Lakini kama aliweza kumuona sana ipo karibu na Kajala na kuweza kumuuliza kwamba mimi nahisi kwamba una date na huyu mwanamke kwa sababu tu kwamba mpo karibu karibu sana, akasema hatuwezi kuwa tuna date kwa sababu mimi namheshimu, huyu ni kama dadangu, till pia amenizidi kiumri. Kwa ndo kitu ambacho Kajala kama alichoweza kuongelewa na Harmonize pindi ambapo Sara aliweza kumuuliza. Lakini all in all, mambo kama alizidi kwenda hivi, na mwisho wa siku kama mapenzi kama aliweza kupungua, na yeye paka akaamua kuondoka tena mara ya pili, akaona tu kwamba hakuna mapenzi, hakuna lolote. Lakini pia Sara akaweza conclude na kusema tu kwamba mpaka right now kama ameweza kumwachia mwanasheria hivi aweze kulimaliza swala hilo kisheria la yeye kuweza kupata talaka ya kwake. Kwa hiyo kama mapenzi hayapo tena, ni kwamba jamaa aliamua kubadilika mwenyewe, na vile vile kama alikuwa msaliti fulani katika namna moja ama nyingine, mapenzi kama yaliisha kabisa. Na kwa swala kama la malezi ya mtoto na issue nyingine pia kama hizo, yapo chini ya sheria. Hebu kasikilize hichi ambacho amekiongea Sara wa Harmonize, alafu ujumlishe na hichi ambacho nimekiongea hapa kama mimi kujaribu kuweza kukufafanulia kwa ufupi zaidi, alafu utaelewa kitu gani ambacho pia nilichokuwa nataka kumaanisha au picha gani ambayo nataka pia nikupe. Lakini zaidi ya hapo, endelea kuwa nasi kwa kucomment, kulike, lakini pia zaidi ya hapo pia kusubscribe.
My story is ended because Harmonize is changing a lot during the last year, I mean. Everything is starting, I think, March 2020, he may start to change it. I mean, like, he was left me alone every time at home, at night, he was sleeping out, and I was find, I mean, like, something to fight with me in order than not to get home. And the things is started like this. And even about, I mean, like, the respect and everything. So the situation has come very bad. On July 2020, I decided to back in Italy after the corona ended a little bit, and I come back to my family to thinking about the relationship. So after, I stay in Italy like for 2 months, but I see Harmo just not serious. I mean, like, He didn't tell me, baby, come back, oh, I miss you, or whatever, just like that. Then I was hurt like him, he was dating Kajala since October 2020. So after I come back on November in Tanzania, and I was asking him, what is that, like you dating this woman? Him always, he told me, like even before, he's my sister, I can't date her, she's old, she's nothing for me, just my friend, no, it's not true, baby, blah, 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 blah. So that's it about Kajala. And always he told me, like even before, he's my sister, I can't date her, she's old, she's nothing for me, just my friend, no, it's not true, baby, blah, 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 blah. So that's it about Kajala. And after, I decided then to back in Italy again because I see him, he was not serious. So after I back in finally of November again in Italy, so after I back, what happened? Mom started to call me, and my mom, she was sick. So of course him, he was saying, let me know about your mom and everything. Then we fight again because the people that told me like him is always with women and maybe try to take Kajala back, because when I come back in Italy, in Tanzania in November, him then he left her to come back to with me. But me, I say no, that's not good, because I see you cheat on me or whatever. So that's why I post the post of the baby. For that day, me, I don't hear from him anything. I'm just speaking with my lawyer about the divorce, and the divorce is still on the process.